Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewataka wanawake kutumia nishati mbadala ya gesi kwa matumizi ili kulinda mazingira kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri Ummy ndiye waziri mwenye dhamana ya afya nchini. Amekabidhi majiko ya gesi 600 kwa wanawake wajasiriamali wadogo wadogo yaliyotolewa na kampuni ya Orex Gesi.
Sasa hivi ndugu zangu, dunia inapambana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Mvua hazinyeshi, vyakula havioti, maji hakuna. Tukiangalia hata mitambo yetu ya kuzalisha maji umeme Hale. Juzi nilikuwa na watu wa TANESCO wamenieleza Hale na Pangani walipaswa kuzalisha megawati 75 kwa mwezi, sio kwa siku, sikumbuki. Wanazalisha 12. Kwa hiyo tukiendelea na ukataji miti ovyo, tukiendelea na kuharibu vyanzo vya maji, tunaiweka nchi yetu Tanzania katika hatari ya kupata majanga, kutopata mvua, kutopata maji, kutopata umeme. Na kuna watu kama mnafuatilia sasa hivi Afrika Kusini wana changamoto kubwa ya umeme. Kuna changamoto ya maji pia, unaambiwa kama unaweza usioge. Jiulize kama leo inabidi uoge au usioge. Kwa hiyo haya majiko ya gesi yanakwenda kutusaidia sisi Wanatanga kushiriki na kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutumia nishati mbadala ili tuweze kuokoa mazingira.
Tunatambua kwamba moyo wenye kuridhika ni ule moyo wenye kurudisha shukurani. Nao baadhi ya kina mama waliopata majiko hayo wakatoa shukurani kwa niaba ya wenzao.
Nimefurahi kupata majiko ya gesi kwa sababu nimepata urahisi sana kubandika chai ya watoto wangu ya shule, mimi mwenyewe kuwahi fasta kwenda kazini. Nimefurahi sana, asanteni sana.
Nimefarijika kwa kusema la kweli, litanisaidia katika familia yangu.